Naitwa Misaile Albano Musa, katibu tawala mkoa wa Arusha. Ya, tumeshukuru wamekuja wenzetu kutoka shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC kuja kutupa taarifa ya utafiti unaoendelea, lakini kwa upande wetu wa mkoa wa Arusha katika bonde la Eyasi Wembere ambako nafanya utafiti ambao viashiria vyote vipo kwamba tunaweza tukapata mafuta na gesi asilia. Na tunashukuru sisi tumewakaribisha na tumewapokea, tumeahidi kuwapa ushirikiano wote ili malengo haya yaweze kukamilika, sababu faida yake ambayo itakuja tukifanikiwa kupata mafuta na gesi asilia ni kubwa kiuchumi. Tutaongeza mauzo, maana tukiwa na kitu kikubwa tutalazimika kuuza pia nje, na tukiuza nje tutapata pato kutoka nje, fedha za kigeni, na hiyo tunatarajia, kwa sababu mpaka sasa hivi ni makisio tu walionayo, lakini hatujajua kuna kiasi gani cha gesi na mafuta chini ya ardhi, lakini tunaamini kwa ukubwa wa eneo hili na maelezo wanayotupa tunaweza tukapata kitu kikubwa ambacho tutatumia ndani ya nchi na nje tutauza, lakini tutatoa ajira, watu wetu watapata ajira katika lile eneo. Hata sasa hivi wakati utafiti huu unafanyika bado kuna ajira mbalimbali zitakazokuwa zinapatikana pale. Kwa hiyo sisi watu wa Arusha tuna matarajio sana kwamba eneo letu hili nalo litakuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo yatakuwa yanazalisha gesi asilia, itaongeza nishati ndani ya nchi yetu na mafuta.
Eneo hili tunafanya utafiti wa mafuta na gesi toka mwaka 2015 na tunaendelea. Tunaendelea kwa hatua na hatua kwa sababu utafiti ni hatua. Kwa hiyo hatua tuliofikia, tunataka kuchukua takwimu za mtetemo kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wakaelewa ili waweze kutupa sapoti wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Kama tunavyojua, miradi mikubwa kama hii inakuwa ina mambo mengi ambayo yatahitaji ushirikiano wa jamii yote kwa ujumla, na wote tuweze kupata faida za mradi huu ambazo ni faida za kitaifa. Kama nilivyozitaja hapo awali, tukipata mafuta au gesi, nchi yetu itapata kuwa na uhakika wa nishati, lakini pia juhudi za Mheshimiwa Rais wetu kuendeleza kutoa huduma nzuri kwa wananchi na kufanya kazi kama kazi ziendelee, tutaweza kuendelea na kazi za utafiti kuweza kulisaidia taifa tutakapouza lipate mapato na faida nyingine nyingi kama za ajira na vitu kama hivyo.